Harakati za Bongo.
Sasa kile huwezi kuvaa kila muda, vile vya ofisini. Vile vya ofisini ndugu yangu, vile viatu vya mshahara. Kwa hiyo huwezi kuvaa katika mazingira haya yaliokuwepo. Haya maisha mengine. Inategemea na mazingira ambayo unakuwa nayo. Unajua sanaa nayo ukileta hadi kwenye maisha ya kawaida huwa mara nyingi inakuwa bored. Kwenye kazi, kwenye kazi, kwenye maisha, kwenye maisha. Kwa sababu kama kazi ninayofanya nayo mimi, alafu ukileta kwenye familia, naamini huwezi kuwa na familia bora. Lakini unajua unachokifanya kwamba sasa hivi nipo kazini, sasa hivi niko kwenye familia yangu. Kwa hiyo lazima uweke utofauti kati ya kazi na maisha mengine. Tunajitambua na tunaamini tunachokifanya. Na ndio maana tunapokea ushauri wa watu. Unajua sisi mashabiki wetu wengi ni binadamu wa kawaida. Kwa hiyo mara nyingi binadamu anavyokuambia au shabiki yako anavyokupa ushauri, bwana fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, ukikifanyia kazi basi naamini utadumu. Lakini mara nyingi asilimia kubwa ambaye wasanii ambao washakuwa maarufu kwamba wanapuuza sana maoni ya watazamaji. Sasa lile linafanya ni washusha. Umeona? Ila kama unafanyia kazi maoni ya watazamaji, kwa sababu wewe unafanya kwa ajili ya watazamaji. Kama unakupa ushauri fanya kitu fulani au kitu fulani mnaboa, kwanza inabidi ukubali na ukubali kukosolewa. Lakini kama huwezi kukubali kukosolewa, huwezi kudumu. Ya, utaamua, utaona kama unafanya zaidi, unafanya vizuri kuliko wanaokushauri wale. Unajua tunachokifanya sisi ni cha maisha ya kawaida. Kwamba wakati uliokuwepo, ujao na uliopo ndio kitu ambacho tunakifanya sisi. Hatufanyi kazi kwa kuchukua message ya muda. Unajua kuna vitu vingine vya muda vya kupita. Unaweza kumzungumzia mbona maji hayatoki, lakini sasa hivi maji yanatoka. Kwa hiyo ukizungumzia maji hayatoka, watu yanatoka, mtu hawezi kukubali kazi yako. Lakini sisi tunachokizungumzia kwamba mpangaji ananyanyaswa na baba mwenye nyumba ni kitu kilikuwepo, kitakuwepo na kitaendelea kuwepo. Kwa hiyo tunazungumzia vitu ambavyo vipo kwenye jamii mengi sana. Na katika sanaa ambayo mimi nimeikubali mpaka niwe msanii ni hao watu, ni Marehemu Max na Mzee Majuto ambao nimefanya nikubali kazi yao mpaka kuwa msanii. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo navikumbuka kwamba nikuhadisia, vingine vitakuumiza kichwa. Labda tuone matokeo tofauti ambayo tulivyozoea mara kwa mara. Kwa sababu kuna wasanii wengine ambao ni wageni ambao wameingia. Wapo wageni ambao wameingia kama Madebe Lidai. Tuangalie kazi inayofanyika.
Harakati za Bongo.